Let me hug you, man. Shalom jamani. Mimi niseme King David ni baraka sana. Always is a king. Ni mfalme kabisa, ni moja ya wafalme ambao tuko nao pale Njafisi katika kila hatua. Labda nikikuintroduce kwa yule ambaye labda mgeni au kwa faida ya mtu fulani, King David ni kama ushaona wale watoto ambao wamekuwa kwenye maisha tu wanaitwa machokola, walianzia huko. Yaani sio mtu ambaye kwenye maisha labda alikuwa na mama, baba, labda alilelewa hivyo, hapana. Ni mtoto ambaye alianzia huko akakaa kwenye sehemu za watoto yatima hadi akafika. Kuna kipindi kuna mambo ambayo benze sina yanatokea mama, tuna jukumu pia la kuongea. Vipo vituo vya ambao vinasema vinalea watoto yatima, lakini wengine wanafanya tu kama miradi binafsi ili wale watoto wapate kupata yale maisha yao. Yako mengi, na sisi kama wafalme wa kitaa tunazo zile shuhuda za kweli kabisa ambazo tunakutana nazo real na Kristo. Mimi niliapa hapa kusema kweli ya Kristo, kweli kweli kweli, sio kweli uongo uongo, sio kweli uongo kweli, sio uongo uongo, kweli kweli. Kwa hiyo katika hiyo kweli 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 ni kweli tu, hakuna ambacho kinajificha katika Kristo. Kila kitu kinauishwa. Sasa hivi ni nyakati ambazo sisi tunauisha, na mimi nakuhakikishia mama, mitaa yetu inaamka, hakuna mauti tena, kwa sababu Kristo yu hai zaidi ya miaka 2000. Kwa nini sasa hivi watu wengine wanakufa kana mauti? King David tayari kashaka kwenye reli tayari, na bado tuna wengine wengi amelelewa humo, mengi hapo humo, labda kama mtu anataka kujua story zaidi za mule amekaa. Lakini hapo leo napenda mimi nimtambulishe bibi yangu ambaye lazima kwa heshima yake nitajisikia vizuri zaidi akija akazungumza. Nami naamini ni bibi ambaye hajawahi kuniangusha nyakati zozote. Alinipokea toka nyakati hizo. Tuko uwanjani, tuko pale mtaani, kipindi ambapo sijui chochote kuhusu neema. Ni moja ya bibi ambaye alikuwa ananionyesha tu upendo. Unajua unapomshow mtu love, haijalishi unampa nini, ila love tu peke yake ni zaidi ya kumwambia mtu sijui Mungu, sijui Yesu alifanya hivi, sijui nini. Yaani unaweza usihubiri chochote, ila kwa kumpenda tu mtu ukawa umemaliza kila kitu. Yeye ni bibi ambaye anawapenda vijana ambao wanaonekana watu wengi wanawaponda. Mfano mimi ninaye bibi yangu ambaye amezaliwa, amemzaa mamangu na hajawahi kunionyesha love kama alionionyesha yeye ambaye hajamzaa mamangu wala yani hahusiani na namna yote ya mwili. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba muda mwingine Kristo, sisi tunaongeaga hapa maneno, kuna mtu anaweza akakaa kwenye TV akasema watu kanisa gani wanaongea pombe, sio wanaongea nini. Ngoja nimwambie hata mtu mmoja hapa, umote sio ni wafalme. Alafu alisia Kristo kuna kitu alisema kwamba yeye sio tu kaja kuleta nini, kuna kuamini, kuna wakati kama kuna kuletea fitna na ulimwengu. Kuna wakati unapoifuata imani katika kweli unaona kabisa ni kuna fitna hata ya mzazi na mtoto, kuna fitna ya mji, kuna fitna ya familia. Maana hata kwa Yesu alikuwa na fitna hadi mule mule ndani kwa ndugu zake, wanamwambia kama wewe kweli ungekuwa ndo wewe unataka uonekane, kwa nini uende utangulie wakati wenzako wameshatangulia huko huko kula sikukuu sijui kufanyaje. Kwa hata mule mule ndani kwa kwenye, kwa hiyo unapotaka kuamini kweli katika kuishi kama tunavyosema ujiishi, ujisikilize, jisikilize kweli kweli, ujipate katika moja. Huyu bibi amejipata sana katika moja kiasi kwamba amelea watu ambao hata pale wamekuja na mjukuu wake, ni mtoto ambaye alikuwa alishatupwa. Unajua mtu anakaa, kuna tunaelewa kuna makahaba, kuna watu wa design tofauti ambao wengine wanaweza wakachukulia ukawatenga kulingana na zile sifa anazofanya. Lakini issue, kuna mtu anaweza akawa afisa mtu wa ofisini na akawa mpuuzi kabisa. Alafu kuna mtu anaweza akawa kahaba lakini kuna kitu kizuri anacho ndani yake. Hata Yesu aliokolewa na makahaba. Kuna sehemu Rahabu, si ndio huyo alidili vizuri na Yesu kwamba mtu asihukumu. Kwa hiyo ni moja bibi ambaye hahukumu. Mazingira anayoishi ni magumu, mazingira anayoishi ni ya mtaani kabisa, lakini katika nafasi hiyo alipo ameweza kutulea. Nyumba yake ambayo anapokaa ukuta hapo utakuta watu wanawaka, wana smoke, mimoshi nini, lakini ni bibi ambaye yuko so in love na anapenda tu kuambia watu wajipate, anaongea nao vijana wake nini, wale wasichana wengine wakipata watoto wakiwatupa, bibi kazi yake anachukua mtoto analea, kawa mkubwa, mama yake huyu hapo anaenda. Hayo ndio maisha ambayo bibi anaishi. Leo hii mimi naomba nimtambulishe bibi. Karibu sana bibi yangu bwana, njoo hapa uongee na mimi pia. Huyu ndo bibi yangu wa Njafisi. Kusikia bibi yake T wa Njafisi huyu hapa. Na huyu ndo mtoto mwenyewe ambaye amemuokota toka yuko kadogo.
Kamekuwa na very genius.
Bwana Yesu asifiwe. Mi jina langu naitwa Agnes Gilvas, naishi uwanja wa Fisi. Mi nawapenda sana watoto waliotelekezwa na wale ambao wanakuwa hawajiwezi, wakija kwangu kama ana matatizo, japokuwa sina, lakini nilichokuwa nacho namsaidia. Naona tugawane hivyo hivyo. Na kama kidogo nikiona mwelekeo wake unaenda vizuri, namshauri tafuta usaidizi. Kama kijana wangu huyu, kwa kweli niliongea naye na nikamuona anaelekea. Ikabidi mimi nimwambie, hapo hapo ulipo usiachie. Ujui Mungu amekuandikia nini. Yaweza kuwa ndio baraka yako au ikawa na baraka kwa wengine. Kwa hivyo nakuomba, fuatilia hivyo hivyo. Kwanza nilivyomuona kwenye TV sikuamini macho yangu. Nikaona TV ile ya Top TV. Nikamuona anahojiana, nikasema huyu sio yule kijana wangu huyu. Alivyokuja nikamuuliza, hivi ni wewe nilikuona au? Akaniambia ni mimi bibi. Kaambia endelea na tutatafuta wengine, kwa sababu tunataka watu waliokubali Yesu na wanaoamini kwamba Yesu yuko katika mfupa wako na yuko ndani yako. Na kwenda kanisani sio kwamba eti unamjua sana Yesu. Kanisa ni roho yako we mwenyewe. Mimi mwenyewe sio tajiri. Mimi mwenyewe nategemea kufanya vibiashara havina maana, lakini nawasaidia kulikoni matajiri wale walioko na pesa. Nawasaidia wengi sana, mpaka wengine wanasema, bibi, tunaomba uende na mkongojo, Mungu akuongezee ili uzidi kutusaidia. Lakini pamoja na hayo namshukuru Mwenyezi Mungu. Huwa naumwa, lakini watu kama hawa ndio wananisaidia. Bibi asante, hivi na hivi. Lakini kwa kusema ukweli, roho ya mtu sio roho kwamba wewe ni tajiri. Unaweza kuwa wewe ni tajiri sana, lakini roho yako maskini. Huwezi ukamsaidia mtu yoyote, na huyu ambaye wa chini akamsaidia mtu ambaye hata kesho anaweza kuwa kiongozi. Nashukuru, asante sana.